I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Mapema ya Mei 25, 2026, MwAnA kWeTu alikwenda kunywa chai mkahawani. Kwa bahati mbaya, hadi saa 3 ya asubuhi mkahawa walichelewa kuandaa kinywaji hicho. Hivyo basi MwAnA kWeTu alirudi alipotoka. Njiani alikutana na ndugu mmoja mtu mzima, akasalimiana naye. Wakati salamu zinaendelea, akapita mtu mzima mwingine akatusalimu sote kwa maneno habari zenu. Sote tukajibu njema. Ndugu huyu akaenda mbali zaidi na kumsalimia huyu ndugu kando ya MwAnA kWeTu kwa salamu ya shikamoo. Ndugu kando ya MwAnA kWeTu akajibu marahaba. Ndugu aliyewasabai aliendelea na safari yake. Ndugu aliyepewa shikamoo akauliza swali kwa maneno haya, MwAnA kWeTu, hivi kati ya mimi na huyu ndugu aliyenisalimia shikamoo nani mkubwa? MwAnA kWeTu akajibu kuwa umri wetu sote hapa unalingana. Ndugu huyu akajibu kwa swali lingine, hivi ni haki mimi kusalimiwa shikamoo na yule ndugu? MwAnA kWeTu akajibu kuwa inawezekana ikawa haki, maana shikamoo ni salamu inayoweza kutolewa kutokana na sababu mbalimbali.
Sibalo kheri mpenzi, waonaje hali yako? Wawaonaje wazazi nyumbani utokeapo? Shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako, ewe hachomozi na kupenda peke yako.
Ndugu huyu akawa na kiu ya kuzijua sababu hizo. MwAnA kWeTu akajibu, shikamoo ni neno linalotumiwa kumsabahi mtu aliye jirani na wewe au mbali na wewe kutokana na kuwepo kwa teknolojia za sasa za mawasiliano, mathalan video, simu na mitandao. Neno shikamoo linatokana na maneno mawili ya Kiswahili, shika maana yake gusa kitu, na moo maana yake miguu, huku kiitikio marahaba kinatokana na kuundwa kwa maneno mawili. Mara hapa ni kitu kinachotajwa zaidi ya moja, na haba ikimaanisha uchache, maana yake nipo chini ya miguu yako, huku anaitikia anajibu kwa kebei kuwa ni mara chache. Pia yako madai kuwa marahaba ni salamu iliyotumika ikimaanisha sawa kabisa. Historia ikidai kuwa hii salamu ilitumika na kuenea mno kipindi cha biashara ya utumwa na biashara ya pwani na bara, biashara ya mtumwa na muungwana, ambapo mtumwa alisema shikamoo huku Mwarabu akijibu marahaba.
Mawi kama sufi ngozi yako,
Hakuzikusahaiwi cheko na bashasha zako, wallahi sijichukui mgonjwa kwa raha zako.
ukaidi si hujui, mimi maridhia kwako, mwinginewe hachomozi, na kupenda peke yako, na mimi nitakuenzi mwisho wa
Mwana Kwetu.
Mwana kwetu,
Kwa desturi ya dunia nzima, mwanamume kama ana kazi na mkewe hana kazi, mwanamume anakubaliwa ni mtunzaji wa mkewe. Kwa sheria hizo hizo, mwanamke ana kazi, mwanamume hana kazi, mwanamke hatazamiwi kuwa ni mtunzaji wa mumewe kwa sababu mumewe hana kazi. Kwa hiyo, ingawa mwanamume anasaidiwa amtunze mkewe, mwanamke hasaidiwi amtunze mumewe. Sasa hiyo ilikuwa kwanza ni ule ubwana mkubwa tu kwamba mwanamume ndiye bwana mkubwa, kama kuna kutunza responsibility ni yake, yeye ndiye anatunza mwanamke. Lakini pili, sasa ikatokea sasa ni madai ya mama vile vile, ni madai ya mama vile vile kwamba baba hana haki na hiyo, hana haki na chake, na ikawa kwa sheria hizo hizo mama kama ana kazi, mumewe hana kazi, mumewe hawezi kudai kisheria atunzwe. Mke anaweza kudai kisheria atunzwe, mume hawezi kudai kisheria atunzwe. Sasa sheria hazina budi, sheria za nchi zibadilishwe, zibadilishwe, zibadilishwe kuleta usawa katika sehemu zote ambazo hazina. Kazi moja ya kina mama, ya chama kundi la kina mama ni hiyo, kukumbusha sehemu ya sheria na tabia ambayo inazuia usawa, na hasa upande wa sheria zibadilishwe na zianze kutekelezwa, mbanano wa kisheria. Lakini kwa kufanya hivyo mnapambana na wanaume.
Mwana Kwetu.
mwana kwetu.
Hidaya, Hidaya wangu, shikamo. Seye, seye. Nimepoteza kipenzi changu hapa Tanzania, nimepoteza mkanda wa kiuno, nitarudi nitafute misho.
Kumbuka mwanakwetu anaongea na jamaa yake, kisha akasema matumizi ya shikamoo yanaweza kuwa kati ya mtu mdogo na mtu mkubwa, mathalan mtoto kwa baba, binti na mamaye, mwanafunzi kwa mwalimu. Pia shikamoo inaweza kutumika kati ya mtu mkubwa ambaye hana nafasi akamsalimu mtu mdogo ambaye ana nafasi. Hili huwa linatokea sana. Mathalan kiongozi japokuwa ana umri mdogo, inawezekana mtu ambaye ana umri mkubwa akaingia ofisini kwake na kusema shikamoo. Hapa una wajibu wa kujibu marahaba ili kuitikia maamkizi yake, na hii inalingana kabisa na hali ilivyokuwa wakati wa Waarabu na biashara ya utumwa. Hapa heshima inapewa yale mamlaka. Pia shikamoo inaweza kutumika kwa baba mdogo, mama mdogo, shangazi, japokuwa anayetoa shikamoo akawa na umri mkubwa, lakini kinachosalimiwa ni ule ukubwa wa ubaba au umama. Maana katika mila za Kiswahili haitarajiwi baba mdogo au mama mdogo amsalimie shikamoo mtoto wa kaka yake au mtoto wa dada yake.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Mmoja katika hao ni mali, na mali haipatikani ila kwa mali. Unatoa mali, unapata mali. Kama jamaa yangu anafariki na mimi ndiye mrithi wake, basi vitu vyake navyorithi ni vyote, ni nyumba na mbuzi na kuku na kina mama, kwa sababu ni mali. Na kama ingekuwa hakutolewa mahari nisingemrithi. Hii inajulikana. Kina mama, fikirini sana kama kweli mahari na usawa vinakubaliana. Mahari na usawa haviwezi kukubaliana. Wewe na mimi ni watu sawa, basi tunakubaliana kuoana. Sasa kumbe mmoja katika sisi anatoa mahari. Hiki ni kitendo ama kinavunja usawa ama kinasema hakuna usawa. Hili ningependa mkalifikiri. Na hili wanalitaka sio wanaume tu, lakini kwa sababu ya kasumba hata wanawake wanataka. Amepatana na mwenzake, wamekaa pamoja, mtu na mke wameoana, tena wengine wanaoana hasa wanaoana kisheria hivi. Lakini hii ya mila hii ya kutoa mahari haijafanyika hii. Baba hana ng'ombe au fedha za kutoa mila, mkewe anambana, sema lazima utoe mahari, unanichukua bure tu, hunithamini. Mahari na usawa havipatani. Kama vinapatana basi sasa wanaume tuwe tunatolewa mahari basi. Kama ni jambo, ni tabia jema tu ya kuonyesha kwamba unanithamini, basi mama na wewe nitolee mahari.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Shikamoo. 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 Isankileo. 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 Pepe la la lite bandeko. Isankileo. Pepe la la lite bandeko. Isankileo. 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 Dani Kimoko. Seye. Seye. Isankileo. Isankileo Rosi. Isankileo. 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 Pepe la la lite bandeko. Isankileo. Pepe la la lite bandeko. Isankileo. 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 Dani Kimoko. Seye.
Mwanakwetu kumbuka yupo na jamaa yake kando hapa. Kisha akasema, wewe umepewa shikamoo na yule mzee, pengine kutokana na wewe kumwendesha kiongozi mkubwa, kwa hiyo mzee yule amekupa shikamoo ya kimamlaka tu. Jamaa huyu akasema hapa anakubaliana na Mwanakwetu na amejifunza na hata kwao Na hata kwao mathalani akifika ukweni, mke wake ana dada zake ambao huyu jamaa amewazidi umri, lakini akikutana nao huwa anawasalimu kwa shikamoo, na hii ni kwa heshima ile ya udada wa mke wake na wala sio shikamoo ya umri. Baadaye Mwanakwetu aliagana na huyu ndugu na kisha kwenda kuyatayarisha makala haya kama ilivyo.
Mwana Masanja anguruma kwa Simba cheza nani ya banza sonyo anguruma kwa Simba cheza nani chicha wa machicha o nambari wani. Halo mwana Wasafi mduara wo toto wangu nyie mimi baba yenu sina nguvu tena ya kuwa simba. Simba ni mkarihi ari huwa baba haka huwa mama haka huwa kaka haka huwa dada. Halo.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Makala haya ya Mwanakwetu siku ya leo yana shabaha kadhaa. Kubwa ni ufahamu juu ya namna salamu ya shikamoo marahaba inavyopaswa kutumika kulingana na muktadha mbalimbali, na bila ya shaka msikilizaji wangu umejifunza vizuri. Kwa hakika ukipewa shikamoo na mtu aliyekuzidi umri usiwe mzito kuitikia, maana kuna kuwa na sababu kutoka kwa yule anayekusalimia. Hiyo shikamoo pale unapoitikia marahaba inasaidia huyu aliye jirani yako kujiamini zaidi na pia kukueleza shida yake. Mathalani wewe ni mwalimu, salamu ya shikamoo imetolewa na mzazi, au wewe ni daktari, salamu ya shikamoo imetolewa na mgonjwa. Hivyo unaitikia kwa sababu ya ualimu wako, kwa sababu ya ule udaktari wako, na sio sababu ya umri.
Mwana kwetu.
Mwanakwetu,
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata tabu sana.
Mwana kwetu.
Mwanakwetu.
Mimi baba yenu sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama, akaua kaka, akaua dada. Kula mbakishie baba kula, kula mbakishie baba kula, kula mbakishie baba kula, kula mbakishie baba kula. Labika Kange, Yelo Masai, Lumen nambari moko. Abiti.
MwanaKwetu upo? Kumbuka hekima ya salamu ya shikamoo. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Swaskirta,